Na tukija kwenye mchezo wenyewe wa Dar es Salaam Young African dhidi ya Singida, Yanga ametoka kupata matokeo mazuri sana kuingia katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Rivers United katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kwenda kucheza dhidi ya Singida Big Stars. Tunafahamu ukubwa wa Singida, tunaona umuhimu wa kikosi cha Singida, wachezaji gani ambao kwenye kikosi cha Singida wa kuchungwa sana na wachezaji gani ambao wanaweza wakawa hatari zaidi kwenye kikosi cha Singida cha
Kabla ya kuwatazama wachezaji ambao ni hatari wa Singida, Yanga ilitakiwa jana kama angefika, si ndio, angeanza training, kufanya mazoezi. Hiyo ni tayari imeshamtafuna kocha. Yaani siku zote kwenye football huwa ni 3 days, yani masaa 72. Yaani hakikisha zile ndani ya masaa 72 ndio ucheze mechi nyingine. Kwa hiyo usipofanya mazoezi ndani ya zile saa 72, maana yake kuna kitu utakipoteza. Umeelewa?
Ndio.
Kwa Yanga mpaka sasa hivi, mpaka dakika hii, kama hawajaanza kufanya training, maana yake imeshamtafuna kocha. Sio wachezaji. Imemtafuna nani?
Kocha.
Kwa sababu wachezaji watakosa ile fitness ambayo wangeipata. Kwanza wamesafiri, alafu tena wameshindwa kutua. Kwa maana yake ni kwamba ule muda wa kurelax na kupumzika unaweza kuwa ni mdogo kwa upande wao. Sasa hiyo inaweza ikawa ni changamoto ya kwanza. Ya pili ni namna ambavyo wataenda kucheza kuingia kwenye mchezo wenyewe. Of course Singida Big Stars ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. Na obvious unapotaja wachezaji wa kuchungwa lazima wataje striker kina Hamisi Tambwe, striker kina Meddie Kagere, lazima mtaje mtu kama Magomez Bruno ambaye amekuwa kwenye kiwango bora, kina Saidi Hamisi Ndemla. Hao ni wachezaji ambao tusema ni key. Achana na huyo, kuna fullback wa kulia ambaye zamani wakati kwa Simba anacheza winga ya kulia. Namzungumzia Nicolas Gyan ambaye amekuwa na kiwango bora kweli kweli. Achana na huyo, kuna sasa hivi fullback mwenye assist na magoli ya kutosha Nixon Kibabage.
Kibabage.
Kibabage, Nixon Clement Kibabage left winga wa kushoto. No, anacheza wing back lakini pia ni fullback wa kushoto. Ni amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli kwenye kuipush team kufanya vizuri. Kwa hiyo wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kufanya vizuri. Kwenye backline wana BMA Karno, wana Sergi Pascal Wawa kwenye defensive pale. Kwa hiyo wanakuwa wachezaji wazuri ambao wanaweza kuisaidia timu kupambana kwa ajili ya kupata matokeo. Binafsi kwa changamoto ambazo Yanga zinamkuta kwa sasa, kuna kitu lazima atakiachia kimoja kwa sababu ya aina moja. Unajua Yanga yupo kwenye nusu fainali kombe la shirikisho. Yanga amefocus kwenye tetea ubingwa wa ligi kuu. Yanga yuko nusu fainali Azam Sport Federation Cup. Umeelewa vizuri? Hivi vitu hivi ni vitatu lakini vyote vina, yani viko focused. Kuna muda tu unaweza ukashake. Umeelewa vizuri? Na moja kati ya kiwango bora ambacho Young Africa wamekuwa nacho tangu mimi nafikiri wanazaliwa 1935, huu ni msimu bora sana.
Kwao.
Imagine, yes, kwa sababu unaongoza ligi, upo kwenye nusu finali ya Azam Sport Federation,
Nusu fainali Federation, shirikisho, CAF,
uko shirikisho, umeelewa? Kwa hiyo unaona kabisa kuna kitu ambacho wapo katika piki yao, yani kile kilele cha mafanikio unakiona. Sasa kwenye kilele cha mafanikio huo kuna vitu ambavyo vinapelekea kushake. Yeah, mechi kama hizi za Singida anacheza back to back, si ndio? Akitoka kucheza na ligi kuu Singida Big Stars, anacheza na Singida Big Stars pia kwenye Azam Sport Federation.
anakwenda Federation. Kwa hiyo hapo anaweza akaamua mwenyewe kusuka ama kunyoa, nitumie nguvu kubwa kwenye mchezo upi, aidha nitetee ligi ama niachie kimoja, kama unavyosema, kwa sababu hapo ndo ukiangalia ni kweli katumia nguvu kubwa sana kwenda kwenye semifinal ya shirikisho.
Yes. Ya shirikisho.
Anatakiwa tena atumie nguvu kubwa sana kuhakikisha anaubakisha ubingwa wa ligi kuu.
Anatinga finali Azam Sport Federation. Point tatu ni muhimu. Kwa mfano ambaye anamfukuza sasa hivi ni Simba ambaye jana ametua Lindi.
Pointi tatu muhimu. Simba. Mtwara.
Sio Mtwara, Lindi.
Lindi ya sawa.
Yuko Lindi anacheza na Namungo tarehe 3 Jumatano. Simba ukiangalia amebaki na michuano miwili, ligi na shirikisho. Kwa maana yake ni kwamba mechi ya Namungo kwake inachukulia kama fainali. Apate matokeo, si ndio? Akishapata matokeo zile pointi 5 ambazo zimebaki zinabakia 3, zinabakia 2.
Tena mbaya zaidi anaanza kuuma Simba, si ndio?
Umeelewa vizuri?
Anafuata Yanga kwamba wewe unacheza huku mwenzio kashapata pointi 3.
Mwenzako ameshapata pointi 3. Kwa hiyo Simba akipata matokeo ya pointi 3, maana yake ni kwamba zile gepo la pointi 5 zibakia 2.
Napungua zinabaki 2.
Sasa ikiwa Singida Big Stars akimkazia Yanga, si ndio? Zinabaki pointi 2. Umeelewa? Kumbuka pia bado kuna mechi nyingine huko za kucheza. Umeelewa? Kwa hiyo wakati pointi 2 zimesalia, inatengeneza intimidation kwa Yanga. Akipoteza tu mchezo. Kwa mfano, bahati nzuri sana Yanga ndo anacheza baada ya Simba kuwa amecheza. Kwa mfano, Angekuwa anaanza kucheza Yanga tarehe 3, alafu Simba anacheza tarehe 4. Maana yake ni kwamba Simba anajua kwamba Singida Big Stars amenirahisishia kazi.
Sia kazi.
Kwa mimi nikapambane kufa kupona nipate pointi 3.
Matokeo.
Kwa hiyo ni mechi ambayo si mechi nyepesi ya Singida Big Stars na Yanga. Hiyo yani iweke kichwani mwako. Sio mechi nyepesi kwa sababu ya aina ya wachezaji na kocha ambaye anaifahamu Yanga na kocha ambaye amefanya vizuri pia akiwa na Singida United na Singida Big Stars. Namzungumzia Hans van der Pluijm yuko pale. Kwa hiyo wana wachezaji wazuri. Kocha kufanya ni kufanya rotation tu ya kikosi. Na binafsi nafikiri kama kocha atakuwa na wakati mzuri, sidhani kama ana haki ya kwanza na Mayele. Mayele atumike kama plan B. Aanze na kina Musonda, wakina Mzize. Baadaye mechi inapokuwa ngumu mtie Mayele kipindi cha pili. Hata kama ni sare basi Mayele anakuwa kupa mabao hata bao moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri.
Sawa sawa. Na mchezo mwingine ambao tunakwenda kutazama, Simba dhidi ya